Angalia Nasmik Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmik Brand au Nasmik TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmik Brand, Nasmik TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmik Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmik Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmik Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmik Brand TV.
Bwana, kwa majina naitwa King Hussein Fighter, mimi ndo CEO wa Nasmik Brand na pia mimi ni director wa Nasmik Brand, pia msanii naimba. Kwa hiyo mimi nasimamia Nasmik Brand, naitwa King Hussein kama nilivyowaambia. Yeah.
Na lakini wiki iliyoisha uliwashangaza sana watu, ulikuja kuperform lakini hakuperform. Na watu walikaa watu walikuwa wamekaa kwa sababu kusubiri wewe.
Yeah, wiki iliyopita ilikuwa show yangu, nilialikwa hapa Lazizi Bar nije kuperform, lakini kwa bahati mbaya sijaweza kuperform, na mimi kuto perform ilikuwa kuna sababu binafsi ambazo zilifanya mimi nisiperform, lakini leo niko hapa maana tulikuwepo na Bob Junior hapa aliperform, na ilikuwa birthday ya DJ hapa pia. Kwa hiyo ratiba ziliingiliana, alafu nikaona muda umeenda, yaani mimi na muda wangu wa kuperform, huo muda ukivuka mimi siwezi kuperform tena. Kwa hiyo nikaona tayari muda umeshaenda, ikabidi niondoke, lakini bosi nikaongea naye vizuri, kwa sababu bosi nimuelewa sana. Tukaongea naye nikamwambia nitakuja kuperform tena, ukiandaa show siku nyingine nitakuja. Ndo kama hivi nimekuja, mashabiki zangu nimeshatangazia, nadhani performance ya mndani itakuwa nzuri sana. Nipo na Master Suma, nipo na Yuda Msaliti, kwa hiyo show leo itakuwa show kali sana.
Sawa, je, ikitokea kama siku ile ilivyotokea muda kusana nini umepita?
Ikitokea kama siku ile mtu ukipita tena mimi naondoka, sababu kabla ya kuja kwenye show lazima niongee na bosi, nimpe muda wangu wa kuperform. Unaona, mara siku ile nilikuwa nashtua, mimi nataka ni perform ili niondoke. Sasa mambo yaliingiliana, mambo ya birthday nini, muda wangu kwa umeisha, ikabidi niondoke. Hata leo ikitokea hivyo nitaondoka, lakini nitarudi tena, sababu bosi wa hapa nimuelewa sana, alafu tumeshaelewana na anajua ni kipi ambacho mimi nilimuelekeza. Kwa ndio hivyo brother.